Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu unayenitazama na hata ambaye sio Muislamu, nataka nijikite kwa muda huu wa dakika 15 20 kuzungumzia matatizo na maradhi yanayowakumba binadamu. Maradhi hayana dini, kabila wala rangi. Kwanza nataka ujue unapokuwa na maradhi, uchumi wa mtu paka mtu unapungua, uchumi wa wewe na mkeo unapungua, mapenzi ya wewe na mkeo na mumeo yanapungua, kwa sababu huwezi kumpenda mtu anayeumwa ila kwa mtu mwenye akili sana na mtu ambaye ana uchaji wa Mungu, akijua kwamba maradhi ni sehemu ya mtihani. Hata mitume waliugua akiwemo Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Maradhi yanaweza kukufanya kakondolea furaha ndani ya moyo. Unapokuwa na maradhi, hata baadhi ya ibada uwezo ukazifanya kwa uchangamfu. Mfano ibada ya funga iliyoko mbele yetu, ibada ya hija, ibada ya sala ya tarawih, ibada ya sala za suna, zote uwezo ukazipata kwa wakati wala kwa mapenzi wala kwa furaha. Hata ukiwa Mkristo, ibada ya Jumapili huwezi ukafurahi nayo, huwezi kufanya ibada yako ya kuimba kwaya, ya kufanya chochote kwa imani ya Kikristo, huwezi, kwa sababu una maradhi, umekwisha athirika na maradhi. Maradhi yanaweza yakaondoa mapenzi baina ya mtu na ndugu, kwa sababu unapokuwa unaumwa huwezi kuwa unaingiza, bali unatoa kila siku. Hatima yake umaskini unaingia ndani ya nyumba, alafu ndugu umpenda mtu anapokuwa nacho kipato. Huu ndio ukweli kwa ndugu wa sasa hivi. Humpenda mtu anapokuwa na pesa. Anapokuwa hana pesa ndugu hawampendi na wala hawaji, ila wanasikilizia atakufa lini. Sasa wewe kufa ufi, ila cha moto unakiona. Sasa basi, maradhi yanaweza kukufanya wewe akakuchonganisha na mama yako mzazi, hata na baba yako, hata na mkeo na ndugu yako, kwa sababu utabaki wewe ni ndugu lawama, unalaumu, mbona wanisaidii, mbona hawaji kuniona? Kumbe wenzako wako busy wanahangaika na maisha, lakini wewe unahangaika na nafsi yako. Maradhi ni kitu kizito na ni mtihani mkubwa. Aliyeweza mtihani wa maradhi ni Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Ayubu ndani ya Qur'an ametajwa kama Ayubu, katika Biblia kama Ayubu. Sasa leo nitajikita kuelezea ukweli wa mafuta haya tulionayo. Naomba kidogo imamu wangu chupa moja. Mafuta haya tulionayo kama unavyoyaona, haya ni mafuta ambayo Mwenyezi Mungu ameeleza katika Qur'an katika surati Nuru. Na niseme wazi kwamba nimeamua leo kuyazungumza kupitia YouTube ya Bwana Akasha kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimpigia Akasha simu na Akasha ameona aniite na kunipigia simu ili nizungumze haya. Watu wengi wamekuwa wakipewa mafuta haya feki. Naposema feki watu wajue, haya mafuta yako grade 1, 2, 3. Yani 1, 2 na 3. Ukipata grade 1 ambayo ndio hii hapa, haya ndio mafuta original. Waarabu wanasema ni mjarabu, ni mafuta original pure kabisa, hayana shida. Sasa kutokana na haya kuyapata dumu la lita 5 ni very expensive. Hatimaye mtu anaenda anachukua zaituni ambayo imetoka Spain na Italy, anaweka kitunguu saumu, anachanganya na alimiti na altiti, anampa mtu, akimgusa shetani anapanda lakini atoki. Hoja sio kupanda shetani. Hili kwanza naomba watu walijue. Sasa Bwana Akasha amekuwa akipigiwa simu sana na watu wanalalamika na kusikitika namna gani watu wanafanywa usanii wa kitiba. Lakini hakuna jambo baya kama kumfanyia mtu usanii anapokuwa anaumwa. Hebu fikiri kama ni wewe, baba yako, mama yako au wewe mwenyewe umeenda kwa daktari amekufanyia sanaa, utajisikiaje? Yaani anachezea usalama wa maisha yako. Ndio maana kufanya mtu sanaa kwenye magonjwa. Kwa kinachofanywa watu wengi ni sanaa. Na kwa sababu gani? Ukitafuta hii zeti original au haya mafuta aliyotaja Mungu katika surati Nuru, ambao mti wake Mungu anasema ni nuru juu ya nuru. Surati Nuru ni sura 24 aya 35. Mungu anasema ni nuru juu ya nuru, mafuta hayo yanang'aa sana, ndio mafuta yake haya hapa. Naomba niendelee unisikilize sana, kwa sababu wengi wetu Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu, watu wamekaa wanaishi kwa hisia. Na kama mtu hujui utabaki kuwa hujui tu, na kama unajua utabaki kuwa unajua, na uwezo ukajua vyote wala usijue vyote. Hakuna mwanadamu mjinga wa hivyo. Sasa Mungu ameeleza mti huu, anasema huu mti hauko mashariki wala hauko magharibi. Huu mti kama uko mashariki wala uko magharibi, uko wapi sasa? Hii ni siri ya Mungu. Mti uko wapi? Unapatikana katika misitu au katika majangwa ya Middle East. Mungu anasema mti huo ndio unaotoa mafuta haya, na mafuta yake yanang'aa sana. Kabla hajaguswa tu na moto yanang'aa sana. Ndio haya hapa. Na baadhi ya wafasilina wa maneno ya manabii wanasema mti huu shetani hajawahi kukaa chini yake, na wanasema mti huu hauna kimvuli. Kusema kwamba jua likipinduka hivi sijui kimvuli kitarudi huku, ukikaa hivi kimvuli kitarudi, hauna kimvuli, na wala mti huu haujawahi kukaliwa na shetani chini yake. Ni mti wa ajabu ambao Mungu mwenyewe kaubarikia. Ndio huu hapa.
Sasa kuna baadhi ya watu badala ya kutafuta mafuta haya ambayo ni original, watu wanachukua mafuta ya zeituni, mazeti yale yanauzwa shilingi 25,000 ya Kitanzania, kwa Kenya yanauzwa shilingi sijui 250. Anachanganya hayo mazeti ya kutoka Italy na yanatoka Spain, makapi kabisa yale, fake kabisa. Alafu mtu anaweka kitunguu saumu mle mafuta yake, anaweka alimiti mle, anaweka alititi mle, akimshika mtu mwenye jini anaanguka. Lakini si zeti, si mafuta original aliyataja Mungu katika hiki kitabu. Mafuta original ni haya. Sasa naomba unisikilize wewe unanitazama Muislamu na hata ukiwa Mkristo, huduma haina dini wala kabila. Mafuta haya utayapata kwangu Sheikh Mwaipopo kwa njia ya simu popote ulipo duniani, uwe Kenya, Uganda, Malawi, Botswana, uwe Zambia, South Africa, uwe Marekani, uwe Omani, uwe Saudia, uwe Katari, uwe Jordan, uwe popote Ufaransa, popote duniani, Ulaya, Amerika, Afrika, Middle East. Mimi utanipigia simu kwa kutumia WhatsApp yangu hiyo ya M-Pesa iko hapo, ya Voda au ya Tigo. Utaongea na mimi, tutakutumia kwa kitu kinaitwa DHL. DHL unaletewa mpaka nyumbani kwako mafuta haya T. Na labda nikwambie mafuta haya usipate shida ndugu yangu, kwa mtu ulioko nje, wala hutouziwa kwa bei ghali, kwa sababu hii sio biashara, ni huduma. Kwa mtu ulioko nje sorry, mafuta haya ni ghali kidogo, ila utagharamia kutuma. Nikiwa Tanzania nikikutumia mafuta haya kutoka Tanzania Dar es Salaam kwa DHL inategemea, utamuuliza mwenyewe. Kama ulizi, mimi mwenyewe nimekuwa nikituma mafuta mengi sana, utayapata. Lakini kwa hii chupa moja, kwa yule mtu aliyoko nje, kwa sababu jamani, tufike sehemu tuonee huruma wagonjwa, watu wanaumwa. Uwezo kumwambia hii chupa moja umuuzie $50, itakuwa bado wewe unataka kumvuruga. Hii chupa moja tutakuuzia kwa $20 tu, lakini inategemea ugonjwa wako umeathirika nini wewe na uchawi au umeathiriwaje na shetani mwilini. Hili naomba unisikilize. Unaweza ukatumia chupa hizi mpaka 5, ni sawa na malaria. Kwa watu wa Ulaya nikisema malaria hamyajui, nikisema malaria kwa watu wa Afrika, mliotoka Afrika mtajua. Au ugonjwa wowote, hata kansa ambayo ndio inajulikana duniani. Unaweza kuwa na kansa wewe na huyu ana kansa, wote wana kansa, lakini kansa ya huyu ikawa iko juu zaidi. Kansa ya huyu akapimwa akaambiwa kansa yako bado haijasambaa sana mwilini. Kwa hiyo huyu tunaweza tukampa dawa hii, huyu tutampa dawa hii ya kupunguza maumivu tu. Hivi ndivyo ilivyokuwa hata maradhi ya kishetani ya kijini. Unaweza ukatumia hii $20 kwa mtu mmoja ikakutibu na mtu mwingine isimtibu, inategemea ukubwa wa shetani na uchawi ulioko mwilini mwake. Kwa hiyo inatakiwa uanzie angalau kwa ukame upate hata chupa 3, 4 mpaka 5. Sole. Ukipata chupa 5 inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu mafuta haya ukiweka ndani, hata kama kuna mchawi wa namna gani haingii, atakula mweleko akilazimisha. Nirudi kwa watu wanaosumbuliwa na maradhi ya kishetani au ya kichawi. Waarabu wanasema sihiri. Maradhi yao dalili yake ni mtu maumivu makali sana ya kichwa, miguu kufa ganzi, mwili kuwa unachoka kama umefanya kazi kubwa sana, kusikia vitu vinatembea mwilini, maumivu makali ya kichwa kila wakati, kichwa kisichotibika, macho hayaoni mbali, kuwa na mikosi hapa na pale, hata ukipewa milioni 100 dola inakwisha. Ukifanya biashara unafilisika, wenzako wana advance. Ukitaka kuoa ukae na mke vizuri, ukitaka kuolewa ukae na mwanaume vizuri, huna furaha ya ndoa wala ladha ya ndoa, huwezi kufanya tendo la ndoa kwa wakati. Ukiwa mbali unamkumbuka mkeo au mumeo, ukikaribia wewe kila siku ni vurugu. Na wakati mwingine unalala usingizi wa mangamungamu, yani kushtuka. Wakati mwingine unaota unafanya tendo la ndoa na mwanaume au na mwanamke. Wakati mwingine unaota paka unaingiliwa kinyume na maumbile. Hayo ni matatizo ya kishetani, matatizo ya kichawi, matatizo ya kiibilisi. Sasa usipate shida, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, mjomba wangu, anti yangu, hata ukiwa Mkristo au Muislamu, usisite kutupigia simu, tutakupa maelekezo vizuri nchini kokote ulilopo. Tutakutumia mafuta haya kwa $20 chupa moja. Lakini narudia tena, usifikiri chupa moja tu unaweza ukapona. Unaweza ukatumia chupa mpaka 3 mpaka 5. Inategemea ukubwa wa tatizo. Nimetaja kiwango cha dola ili usije ukajiona wewe kwamba unatapeliwa, au kuna wengine wanamwambia mtu tuma mara tuchinje ngamia. Hivi ngamia utanichinjia mimi niko Marekani, wewe uko Tanzania, au niko nje uchinje ngamia Tanzania au Kenya? Kwa ni mambo ambayo ya ajabu.
Kwa wale ambao wanaweza kufika Tanzania, tuna ofisi yetu, tunafanya dua na imamu mkuu wa msikiti wa Buguruni Sheli. Kwa hiyo msipate shida wala usipate tabu. Mafuta haya kwanza yana masharti. Mtu anayetakiwa kupaka ni mwanamke ambaye hayuko kwenye siku zake, yuko tohara. Mtu asiwe amelewa pombe, na mtu wa tatu asiwe anafanya kazi ya uchawi. Ila yule ambaye kuna pombe, mtu anakunywa pombe zinazotokana na uchawi. Kuna mtu analogwa tu, kazi yake ni kunywa pombe, anapoteza pesa, akipata tu mshahara yuko baa, akipata pesa yuko baa, yuko kwenye malungi, yuko kwenye bange. Basi atapaka haya mafuta asubuhi na jioni kila siku, na anaweza akajisikia mwili unachoka akipaka mafuta haya. Anaweza akaona usiku mtu anapita, anambia mbona unanitoa, wallahi. Na anaweza vile vile akapaka mafuta haya, kama kuna mtu kamfanyia uchawi akamuona kabisa bwana fulani ni yule. Haya mafuta ni hatari sana, hata akikaa tu ndani. Jana nimetoka kumtumia mtu mmoja, yeye yuko Amerika, anasema baada ya kupaka haya mafuta alisikia mwili wake unatikisika, na baadaye alisikia mwili wake umekuwa safi, na alivyokunywa kifuniko cha haya mafuta, yule bwana anasema alitapika vitu kama steak na finyango za nyama. Yule bwana asili yake ni Tanzania, kutoka Bukoba. Ameugua, anasema amelogwa, ana miaka karibuni katika uchawi umekaa mwilini mwake zaidi ya miaka 15. Lakini Mungu amejalia, ametumia chupa 5, huyo bwana sasa hivi ni mzima. Watu wengi hatupendi kutaja aibu za watu, si vizuri. Nimechukua tu kama mfano, naomba unisamee brother kama utanisikia na kuniona nasema hivi, lakini nataka watu wajue hivyo. Kwa hiyo Sheikh Mwaipopo na mwenzangu Maalim Adam tunashirikiana kufanya kazi kwa pamoja bila ukiritimba wowote, bila husuda yoyote, bila chuki yoyote. Dua zinaombwa Tanzania, unaweza ukawa hata huko huko, sababu kisomo si kitu cha mchezo. Sheikh Adamu yuko hapa anapiga kisomo si cha kawaida, Mungu kamjalia. Lazima tukubali kuna watu Mungu amewajalia wana kubul katika miili yao, akikusomea Qur'an kwa sababu ana taaluma anaijua, na Mungu kamwekea kubli, na anafuata taratibu zote anazotaka Mungu na Mtume, anafunga, anajizuia na maasi, anajizuia na matamanio. Na ukitaka ufanikiwe katika hii kazi ya dini ya tiba ya kisuna, lazima usimame katika misingi hiyo. Utasomewa hata ukiwa huko huko, utatumiwa mafuta ukiwa huko huko, na baadaye utajisikia wewe una relax na unakuwa safi, unakuwa comfortable kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo mimi nikuombeni, namba zetu hizo hapo zinapita chini za Voda na simu ya Tigo inapita hapo. Hizo ni namba za Tanzania. Sisi hatuishi Kenya, tunaishi Tanzania, lakini hii online, YouTube online ni ya ndugu yetu Akasha kutoka Mombasa, Kenya. Hivi tumeitana ili tuweze kuyasema haya baada ya kuona watu wanafanya mzaha sana kwa kutumia mafuta haya matukufu. Labda imamu wangu kama na la kusema kidogo, ndio msomaji mkubwa kabisa wa Ruqya.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama jinsi Sheikh Mwaipopo alivyozungumza, mimi ni Sheikh Adam, ni imamu wa msikiti wa Buguruni Sheri. Tunashughulika na jambo la kuweza kuwasaidia viumbe wa Mungu, kuwafanyia dua, lakini zaidi kuwapa dawa yetu kubwa ambayo ni mafuta ambayo Sheikh ameyatangaza na mmeyaona. Ni kweli haya mafuta mabwana ni mafuta ambayo yana maajabu makubwa sana, kwa sababu mimi hapa ndiyo mtendaji mkubwa katika kuweza kuwafanyia watu dua na kuwapa hizi dawa. Kwa hiyo baadhi ya watu wengi wametoa shukurani kwa kutumia mafuta haya, na hasa watu waliokuwa wamepigwa na uchawi na wale ambao wamepata matatizo ya majini. Kwa hiyo tunaomba sana inshallah, kama jinsi Sheikh alivyozungumza, kinachotakiwa yeyote yule ambaye atakuwa yuko tayari basi aweze kuwasiliana na Sheikh ili mradi aweze kupata huduma yetu. Na huduma ya dua si lazima mpaka ufike hapa katika ofisi yetu. Kama utakuwa uko mbali au umebanwa na shughuli zako, basi utaeleza na kisha utaratibu wa dua utawekewa kama jinsi wewe mwenyewe unavyotaka. Ama yule ambaye atakuwa na nafasi atakuja hapa katika kituo chetu, na dua zinapatikana siku zote kuanzia asubuhi saa 3 mpaka jioni saa 11, saa 12. Ni wewe mwenyewe fursa yako na wakati wako kuweza kufika kwa ajili ya kupata dua na kupata hizi dawa ambazo mara nyingi ni mujarabu sana katika majambo mengi. Sasa zinaondoa nuksi, zinaondoa mikosi, zinaondoa mambo mengi. Sheikh amezungumza kwa ufupi, lakini haya mafuta yana maajabu makubwa sana, na ni mafuta ambayo kwa asilimia kubwa kupatikana kwake sehemu nyingine hazipatikani isipokuwa ni katika hivi vituo vyetu, ukifika ndio unakuwa. Kwa hiyo inshallah, asalamu alaikum, karibuni sana inshallah.
Naam, huyo ni Sheikh Adamu, imamu wa msikiti wa Buguruni Sheli, kama alivyoeleza. Na nataka nimalize nikwambie uchawi huko na wachawi wako wanaloga kila siku, Na ukilogwa unalogeka tu, ila Mungu akulinde. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alilogwa, na aliyemloga alikuwa Yahudi, na huyo Yahudi alimuomba Mungu na akasema, Mungu, kama Muhammad ni mtume wako uchawi umpate, kama si mtume wako uchawi usimpate. Mungu hawezi kukataa dua hiyo. Mungu akaisikia dua ya mchawi, akamloga mtume, uchawi ukampata siku 30 mtume tabani, lakini kuonesha Qur'ani ndio final say. Mtume akawa anasoma mwadhaten, uchawi ukaferi, ukashindwa. Sasa hata sisi Waislamu tunalogwa, wasiokuwa Waislamu wa Kristo wanalogwa, wala usipoteze mtu, usijidanganye mimi silogwi. Wewe hujapambana, utalogwa tu, ila sema Mungu nilinde, naendelea kunilinda nisilogwe. Haya ndio maneno ya mtu mwenye akili. Lakini usiseme mimi silogwe, usilogwe wewe nani? Ina maana wewe ni zaidi ya mitume. Kwa hiyo ndugu zangu, mnapotutazama hima hima, mafuta haya mtatumiwa. Nikushukuruni sana, masalamu.